Naam, karibu tena. Sherehe za kuadhimisha siku ya Madaraka zitafanyika Jumamosi. Na sherehe hizi zinajiri wakati ambapo Tume ya Haki, Ukweli na Maridhiano imeweza kutoa mapendekezo kadha wa kadha kuhusiana na jinsi ya kuwakumbuka walioathirika zaidi katika vita vya kupigania ukombozi wa kujitawala hapa nchini. Na sasa baadhi ya mapendekezo iliyotoa ni kuwa Rais Uhuru Kenyatta aweze kuthibitisha kuwa haki za binadamu zilikiukwa kati ya tarehe 12 mwezi wa Disemba mwaka wa 1963 na mwezi Februari tarehe 28 mwaka wa 2008. Na pia pendekezo lingine ambalo limetolewa ni kuwa vitengo vya usalama nchini, hasa idara ya polisi, ya ulinzi na ujasusi, kuomba msamaha kwa Wakenya kutokana na ukiukaji wa haki za binadamu kati ya muda huo huo wa Disemba tarehe 12 mwaka wa 1963 na Februari tarehe 28 mwaka wa 2008. Na pendekezo la tatu ni kuwa idara ya mahakama pia imetakiwa iombe msamaha kwa Wakenya kwa kutowajibikia kisheria kuhusiana na masuala hayo ya ukiukaji wa haki za kibinadamu katika muda huo huo. Na pendekezo la mwisho ni kuwa serikali imetakiwa kugeuza sehemu ya jengo la Nyayo ambapo wengi waliteswa kuwa makavazi ya kitaifa. Na kwa tathmini zaidi kutoka eneo la Pwani, na mpatia mwenzangu nafasi Ahmed Darwesh aweze kutupatia taarifa zaidi.
Naam, bila shaka basi Wakenya wana hamu kuu hasa wakati kama huu tunapoadhimisha miaka 50 ya madaraka na vile vile taifa la Kenya kujikomboa kutokana ama kupata uhuru wake. Bila shaka imekuwa ni safari ndefu, safari yenye panda shuka tele, safari ambayo kama Wakenya tunabaki tukijiuliza, je, kuna chochote cha kuweza kujivunia? Ni swala ambalo tutaweza kulijadili kwa kina, hasa wakati kama huu ambapo tutaweza kukupeleka moja kwa moja hadi kule pwani na kuungana mwandishi wetu wa Mombasa John Juma ambaye anahisia kuhusu chimbuko la vita vya ukombozi hasa kutoka pwani ambako dhulma za tangu jadi kama vile migogoro ya ardhi na jamii kutengwa zimekithiri. John Juma, unanipata?
Na kupata vema sana Ahmed Darwesh, shukran kwa muda wako. Ilivyo kweli, pwani ya Kenya itakuwa inajiunga na taifa kuadhimisha miaka 50 ya uhuru wake, walakini zipo hisia nzito nzito zinazojitokeza, haswa swala la ubaguzi na kutengwa. Baadhi ya wapwani nilipata fursa ya kuzungumza na wanahistoria wawili wakongwe katika eneo hili wanaosema kwamba vita dhidi ya wakoloni hapa pwani ilianza zaidi ya jinsi ambavyo wanahistoria waliweza kunakili katika vitabu, maana katika pwani hii kumekuwa na vita dhidi ya Wareno, yani the Portuguese, vita dhidi ya Waarabu na pia vita dhidi ya Waingereza. Na nilipozungumza nao hisia zao ni kwamba hawajahusishwa na hawajashukuriwa jinsi ambavyo ilipaswa wapiganaji wengine wa uhuru. Hii ndiyo taarifa niliyoandaa baada ya kuzungumza nao.
Ukombozi wa Kenya ulianza hapa pwani na ulianza miaka mingi kutoka wakati utawala wa Kireno, lakini kwa bahati mbaya vitabu vya historia havizungumzi kabisa.
Wanahistoria wanahoji kuwa vita vya kwanza vya ukombozi havikuwa dhidi ya Mwingereza pekee. Vita vya ukombozi vilianzishwa na wakazi asilia wa pwani wakikabiliana na Wareno walioingia Mombasa mwaka 1498 chini ya uongozi wa mvumbuzi Vasco da Gama. Wareno waliotawala na kutamalaki pwani kibiashara kwa miaka 200 mfululizo.
Vita vya ukombozi vilianza hata kabla ya Uingereza kuja. Vilianza kwanza wakati Wareno walipokuja katika mambo ya Afrika Mashariki na hasa hapa Mombasa na sehemu za mwambao wa Kenya.
Mwaka 1660 wenyeji wakaungana, Waswahili nao Wamijikenda, wakenda mpaka Oman kuomba msaada ili waje wasaidiwe kumwondoa Mreno. The Portuguese Period in East Africa kimeandikwa na Justus Strandes na kimechapishwa na Kenya Literature Bureau. Kinaeleza miaka 200 hiyo ilikuwa ya unyama kiasi gani dhidi ya nani.
Kwa miaka 200 Wareno walipokuwa wametawala sehemu hizi za ulimwengu, yani sehemu za Afrika Mashariki, basi kulikuwa hakuna amani, kulikuwa ni vita tu katika miji tofauti. Miji kwa mfano Mombasa ilichoma mara 5.
Lamu imechomwa mara kadhaa, Pate na sehemu zingine, na sababu zao za kuchoma ni kwamba walikuwa hawako tayari kusalimu amri dhidi ya utawala wa Kireno.
Wakashiriki na kushuhudia vita dhidi ya tawala nyinginezo za kigeni waliovamia pwani, mfano Waingereza mwaka 1895.
Mkombozi wa kike wa Giriama kwa jina la Mekatilili wa Menza mwaka 1014 alianzisha vita ya kutaka kukomboa sehemu za Wagiriama dhidi ya minyoro ya kikoloni ya Uingereza.
Sawa na wapiganaji wa Mau Mau, wengi wao wakauawa, wakafanyishwa biashara ya utumwa, damu ikamwagika na utu wao kudunishwa.
Mreno amemuua mpwani kwa miaka 200 mfululizo.
Licha ya hayo, wanahoji hawajatambuliwa fika kwenye kumbukumbu za historia kama watangulizi wa vita vya ukombozi.
Mtu yote ambaye ametoa mchango wa kufanya jambo fulani kisha asipewe shukurani ni kama kumnyima haki yake.
Badala yake wamesahaulika, hali ambayo imechochea mtizamo wa baadhi yao kuhusu miaka 50 ya uhuru.
Ni lazima wawe wanawajumuisha na kuwashauri kufanya mambo wanavyopenda wao kufanya. Hii si suluhisho, na hii ndio sababu kubwa inayonifanya nikatae kuwa kuna kusherehekea madaraka kwa upande wetu sisi, kwa sababu wengine wengi tumetengwa.
Ripoti kadha wa kadha ikiwemo ya hivi punde kutoka kwa Tume ya Ukweli, Haki na Maridhiano TJRC inaweka wazi kuwa migogoro kuhusu umiliki wa ardhi imesababisha donda dugu kwa Wakenya wengi, pwani ikiongoza. Wakenya kukosa raha katika milki na rasilimali zao pamoja na ukosefu wa usawa katika nafasi mbalimbali za kujinufaisha ni baadhi ya mapungufu pwani na Kenya kwa jumla yataka yapewe suluhu hata tunaposherehekea miaka 50 ya utawala wetu. Ngome ya Fort Jesus iliyojengwa na Wareno na kutumiwa na tawala mbalimbali katika kupiga vita ni miongoni mwa kumbukumbu muhimu kwa taifa la Kenya, haswa kuhusu vita dhidi ya wakoloni. Na katika ngome hii wakoloni kama vile Wareno, Waarabu na Waingereza ni kumbukumbu muhimu kwa wapwani waliopiga vita hivyo. John Juma, KTN, katika ngome ya Fort Jesus, Mombasa. Ni taarifa ambayo niliweza kuandaa hapo mapema baada ya kuzungumza na baadhi ya wanahistoria, na ndizo hisia ambazo zinatokeza. Hata hivyo, sherehe tutaadhimisha, tuone itakuwa imetuletea nini. Moja kwa moja na kurudisha hadi Nairobi kwa mwenzangu Mashirima Kapombe.
Asante sana John Juma kwa taarifa hiyo. Na sasa tuelekee hadi mjini Nyeri ambapo mwanahabari wetu Carol Nderi alipata fursa ya kuzungumza na baadhi ya mashujaa wa Mau Mau walioeleza dhulma walizopitia mikononi mwa beberu na haja yao kuona haki hatimaye itatendeka.
Maadhimisho ya miaka 50 ya uhuru wa Kenya, na huenda hakuna anayetambua siku hii zaidi ya yule aliyehusika moja kwa moja katika vita dhidi ya mbeberu. Kutana na baadhi ya mashujaa hawa wa Mau Mau tuliokutana nao katika mkutano wa kupiga msasa kesi yao dhidi ya Mwingereza. Kumbukumbu ya Daniel Mathenge Ndegwa ya siku zake katika vita vya Mau Mau, wimbo unaosifu jamii za Mlima Kenya zilizohusika.
Ngoya Mau Mau yatigirwo nĩ akatatũ wake wa mbere Mũgĩkũyũ, wa kerĩ Mũembu, gatatũ Mũmĩrũ nĩ wewe.
Watu kutoka jamii za Kikuyu, Embu na Meru hawangeenda popote bila kitambulisho hiki. Njia mojawapo ya kuwazuia kukutana na kuandaa mikakati ya kumbwaga Mwingereza. Wengi wao wamekuwa wakilia kuwa walisahaulika na kutelekezwa na serikali. Na katika mwanga huu ninamuuliza Mathenge iwapo anajivunia jitihada zake katika vita vya kumfukuza mkoloni.
Mimi hapana ijivunia kile nilifanya, kwa sababu kwa nini uliniita terrorist badala ya kusema wewe ulipigania uhuru? Sasa mimi nilipwe milioni 100.
Hamna budi kuheshimu idara zilizobuniwa chini ya katiba mpya. Huu ndio msimamo wa Rais Uhuru Kenyatta ambaye ametangaza kusikitishwa na utata ambao umechipuka baina ya Bunge la Taifa na Tume ya Mishahara na Marupurupu. Rais amesema Japo bunge ni huru, linahitaji kuelewa kuwa tume ya SRC nayo pia imepewa mamlaka na katiba ya kuifanyia marekebisho mishahara ya maafisa wote wa serikali. Rais ameongeza kuwa utata huu unapaswa kutatuliwa katika misingi ya sheria na hivyo kuagiza bunge na tume ya SRC kusaka mbinu mwafaka za kutilia kikomo mvutano uliopo. Amekamilisha taarifa yake kwa kuahidi kuwa maafisa wote serikalini wataheshimu uamuzi wa tume ya mishahara na marupurupu. Darwesh, endelea.
Naam, barabara kabisa. Tukiachana na taarifa hiyo, basi tuelekee kwenye taarifa nyingine ambapo siku moja tu baada ya bunge kubatilisha notisi ya gazeti rasmi la serikali kuhusiana na kupunguzwa kwa mishahara yao, tume ya mishahara na marupurupu imetoa onyo kwa asasi yoyote itakayowaongezea mishahara wabunge kuwa wataangukiwa na mkono wa sheria. Tume ya utekelezaji wa katiba CIC nayo imewaonya wabunge wathubutu kujiongezea mishahara yao kwani watajipata mahakamani kwa kukiuka katiba. Alimanzu anatuarifu zaidi.
Mzozo kati ya bunge na tume ya mishahara na marupurupu umechukua mkondo mpya kufuatia hatua ya bunge hapo jana kuitupilia mbali agizo la gazeti rasmi la serikali lililopelekea kupunguzwa kwa mishahara yao. Na hii leo tume ya SRC iliitisha mkutano na wanahabari na kusema jukumu lao si kuratibu mishahara ya wabunge pekee, bali pia kuhakikisha taifa linajisimamia kwa kila namna kwa kipindi kirefu.
The task we are handling is not about SRC. It is not about the individuals that are sitting as commissioners of Salaries and Remuneration Commission. It is about Kenya. And it's about the sustainability of the strategies of this country.
Na si hayo tu, tume ya SRC pia ilipuuzilia mbali hatua ya mbunge kupiga kura siku ya Jumanne ya kubatilisha notisi ya gazeti rasmi la serikali iliondoa agizo la kupunguziwa mishahara ya wabunge na kusema hatua ya kuweka notisi hiyo ni kuwafahamisha Wakenya tu.
Article 231 of the Constitution, which vests the SRC with the sole mandate to set and review salaries and benefits for state officers and advise on remuneration and benefits for other public officers, is therefore supreme.
Nayo tume ya utekelezaji katiba CIC pia imetoa hisia zake na kusema hatua ya kubatilisha notisi ya gazeti rasmi la serikali haina athari zozote kwa tume ya mishahara na marupurupu SRC.
Ni kweli watashinikiza, lakini lililo muhimu ni kujiuliza, je, wana haki ya kisheria? Wana haki ya kikatiba kufanya wanavyofanya? Jibu ni rahisi, jibu ni la, hawana haki.
The express provision of Article 122, Subarticle 3 of the Constitution was not respected. That article provides that a member shall not vote on any question in which the member has a pecuniary interest.
Aidha, tume ya CIC pamoja na SRC kwa kauli moja zilitoa onyo kali kwa yoyote atakayewalipa wabunge mishahara ambayo wanayoitaka.
Anybody who acts outside this law in pursuant of payment will have acted unlawfully.
CIC will institute proceedings in court against any public officer who approves, makes or facilitates such payment.
Huku mjadala huo ukiendelea, katibu wa wafanyikazi nchini COTU Francis Atwoli amesema tume ya mishahara na marupurupu SRC haikufaa kuwapunguzia mishahara ya wabunge.
You cannot review one's terms and conditions of service downwards, irrespective of his position.
Naam, hatua ya bunge kuondoa katika gazeti rasmi la serikali notisi ambayo ilikuwa inapunguza mishahara yao imetajwa kutokuwa na athari zozote mbele ya tume ya SRC, na kwa yeyote ambaye atakayeongeza mishahara hiyo, basi tume hizi mbili zimesema kwamba watakutana nao mahakamani. Ali Manzu, KTN Leo, Nairobi.
Siku chache tu baada ya viongozi wa mataifa ya Jumuiya ya Afrika kupitisha pendekezo la kuitaka mahakama ya jinai ya ICC kurejesha kesi za Kenya humu nchini, balozi wa Botswana humu nchini John Moretti amejitokeza kutetea msimamo wa taifa lake.
Botswana ilijitenga na maazimio hayo yaliyoafikiwa mjini Addis Ababa katika kongamano la kuadhimisha miaka 50 ya Jumuiya ya Afrika.
Kongamano la marais wa Umoja wa Afrika mjini Addis Ababa lilikubaliana siku ya Alhamisi kuiomba mahakama ya jinai ya ICC kuondoa kesi dhidi ya Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto.
Botswana hata hivyo ilijiweka kando na azimio hilo, na sababu yao ni ipi?
The decision by Botswana to offer a different suggestion to what the AU came up with was not intended at hurting the relations with Kenya. It wasn't even focused on the leadership of Kenya.
Viongozi wa Muungano wa Afrika wanataka kesi zilizopo katika mahakama hiyo kusitishwa, wakisema kuwa mahakama za Kenya zina uwezo wa kusikiliza kesi hizo humu nchini. Mapema mwaka huu, waziri wa masuala ya nje wa Botswana Pandus Kelemani alisema kuwa hawatomkubalia Rais Uhuru Kenyatta kuingia nchini Botswana iwapo hatashirikiana na mahakama ya ICC, jambo ambalo balozi wao anasema lilieleweka vibaya.
I don't think there was ever an official position on the part of Botswana government threatening to detain or arrest the suspects.
Mataifa ya Jumuiya ya Afrika ndiyo yaliyo na idadi kubwa ya wananchi waliotia saini makubaliano ya mkataba huo wa Roma ulioanzisha mahakama hiyo ya kimataifa ya jinai.
AU is independent and they have a right to lobby the way they want to lobby. I don't think that there's anything that is wrong with that at all.
Iwapo pendekezo la Muungano wa Afrika kutaka kesi dhidi ya Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake kurejeshwa humu nchini litafaulu, itakuwa ni pigo kubwa kwa mahakama ya jinai ya ICC. Mohamed Mahmud, KTN Leo, Nairobi.
Moja kwa moja tunaelekea kaunti ya Nyeri ambapo jamaa wawili katika eneo la Kabaru, eneo bunge la Kieni, walisalia na lahaula pale walipodhani wamekutana na bahati ya kuokota chuma kikuukuu. Fikrani walijua sasa wamejipatia hela wakishakiuza kama scrap metal. Ole wao, lakini pale fikra hizo zilipowatumbukia nyongo, kwani ilibainika chuma hicho kilikuwa bomo ambalo lililipuliwa mlio wake ambao ulitoa mshindo mkubwa.
Katika msitu huu wa Mlima Kenya upande wa Kafaro, eneo la Kieni, jamaa huyu kwa jina Joseph Githaiga alidhani bahati imemwangukia pale alipopata chuma hiki kikuukuu alichokusudia kukiuza kwa wafanyabiashara wa scrap metal. Uzani wake ndio ulimfanya Githaiga kutabasamu akijua angetia kibindoni pesa za kukidhi mahitaji yake baada ya kukiuza. Ila asilokuwa akifahamu ni kuwa chuma hiki kikuukuu ni bomu.
Nilipata, nilikuwa nachunga ng'ombe. Wakati wanakunywa maji, pale wanakunywanga maji. Ndio. Nikaona amekanyanga kitu, kuchungulia nikaona chuma.
Majirani wake walimtahadhari dhidi ya mpango wake wa kukibeba na wataalamu wa bomu kuitwa na kuwasili kwa dharura kabla maafa hayajawafikia wenyeji. Ilibainika kuwa hili ni mojawapo ya mabomu yaliyorushiwa wapiganiaji wa Mau Mau waliojificha msituni kwa lengo la kupanga njama ya kumbwaga hasidi wao mbeberu. Ni mojawapo ya mabomu yaliyorushwa hapa Mlima Kenya kwa kutumia ndege, lakini bomu hili halikulipuka kwa wakati huo, na kama inavyohitajika wataalamu walilipua hapa msituni.
Ai, hiyo mlumo ilikuwa kubwa lakini sijaisikia hivyo. Imestuka sana. Hata huku nasikia tu uchungu.
Enyewe hii kitu tugeuza kama scrap. Hatukuwa tunajua ni nini.
Kama mimi ningeweza kuchukua hiyo kitu, ningeweza hata kupatia watoto wacheze nayo kwa sababu sikuwa najua ni nini.
Mlipuko wa bomu hili ulisikika kwa umbali na kuacha magamba haya kama ishara tosha ya maafa ambayo yangemfikia Githaiga na wenzake iwapo wangelibeba bomu hili nyumbani mwao. Carol Nderi, KTN, katika msitu wa Mlima Kenya, Nyeri.
Maafisa wakuu 10 wa polisi akiwemo afisa mkuu wa Bungoma wamehamishwa katika juhudi za kukabiliana na kudorora kwa hali ya usalama humu nchini. Tume ya huduma za polisi pia inatafakari iwapo kuna haja ya kuwahamisha maafisa 800 wa polisi wa utawala kote nchini. Maeneo yatakayoathirika ni maeneo ambayo yameshuhudia utovu wa usalama kama vile Bungoma, Garissa, Tana Delta. Na hatua hii inajiri huku kukiwa na mkutano kati ya afisa mkuu na inspekta mkuu wa polisi, tume ya huduma ya polisi kuhusiana na zoezi la kuwachuja na kuajiri makamanda wa kaunti. Ni hapo jana tu ambapo mwenyekiti wa tume ya huduma za polisi Johnson Kavuludi alipomkashifu Kimaiyo akisema amekuwa kikwazo katika marekebisho katika idara ya polisi.
Na kama ilivyo ada hapa katika KTN Leo, kila siku tunapata kujifunza mengi katika lugha ya Kiswahili.
Na hii leo basi kwenye msamiati ya leo ni msamiati unaohusiana na taarifa tuliyomulika jana kuhusiana na bwana mmoja au bibi mmoja aliyefika mahakamani akitaka atambulike rasmi kisheria na baraza la mitihani humu nchini. Sasa mtu wa aina hiyo hujulikanaje kwa Kiswahili?
Katika kamusi ya leo tunaangazia neno huntha. Huyu ni mtu mwenye viungo vya uzazi vya jinsia zote mbili. Mfano katika sentensi: ni nadra sana kwa huntha kujitokeza hadharani na kujitangaza kuhusiana na maumbile yake.
Karibu katika taarifa za biashara. Serikali ya Kenya imepokea takriban shilingi milioni 618 za ushuru na malipo mengine kutoka kwa kampuni ya uchimbaji mafuta ya Tullow. Ushuru huo ni wa kipindi cha mwaka wa 2012. Katika taarifa yake, Tullow imesema kuwa takriban shilingi milioni 538 ni za ushuru, huku shilingi milioni 80.7 zikiwa za ada mbalimbali zilizohitajika kulipa. Kampuni hiyo pia imelipa ushuru wa takriban shilingi bilioni 14.9 kutokana na huduma zake inazoendeleza nchini Uganda. Kampuni ya mafuta ya Tullow imesema kuwa mafuta yaliyogunduliwa katika maeneo mbalimbali nchini yataanza kuuzwa katika kipindi cha kati ya miaka 5 na 7 ijayo. Mapema mwaka huu serikali ya Kenya imeahidi kuangalia upya ushuru unaotozwa kutokana na mali asili, hasa ikizingatiwa kwamba huenda siku zijazo taifa hili likawa mojawapo ya mataifa yenye utajiri mkubwa wa mafuta.
Wenyeji wa kijiji cha Kamuyu, kaunti ya Nyeri, wameshangazwa na tukio la bwana mmoja aliyemgeukia nduguye na kumuua kwa kutumia shoka. Christopher Mwangi Gitonga aliye na umri wa miaka 65 aliuawa na nduguye na kuacha wakazi wa kijiji hicho wakisalia kujiuliza ni jambo gani linaloweza kumpelekea mtu kumgeukia nduguye. Kulingana na mkewe marehemu, wawili hao waligombana kabla mshukiwa kuweza kuchukua shoka na kumpiga nalo nduguye ambaye alifariki papo hapo. Mshukiwa alikamatwa na anangojea kufunguliwa mashtaka ya mauaji.
Bwana tulikuwa na yeye nyumbani masaa yote mpaka msaa mama mzima. Yeye anatembeaga hapa kwa mama yake, lakini jana mzima hakutembea mpaka saa hiyo jioni ndio akakuja kumfazulia kuni. Sasa saa kama saa 1:30 hivi ndio tulisikia huyu msichana mke akituita akilia ati anko yake anaumwa. Sasa ndio tukatokea.
One by the name Christopher Mwangi Gitonga, aged 65 years, was hit with an axe by his brother, John Waome Gitonga, aged 40 years, and died instantly on the spot. So we have not yet established what could have been the motive, except that we are being told his brother and going to cut some fire wounds around the homestead of his parents.
Naam, kwa mashabiki wa michezo sasa ni zamu yenu. Uchaguzi wa kamati Olimpiki nchini ilikuwa ni kuidhinisha tu maafisa waliokuwepo na wala hakukuwepo na mabadiliko makubwa katika uchaguzi huo, huku mwenyekiti Kipchoge Keino na kamati yake wakichaguliwa upya. Fauka hayo, kuna baadhi ya wanakamati waliojiondoa huku wengine wakitaka mabadiliko kufanyika kwa haraka. Hassan Juma na taarifa hiyo.
Kipchoge Keino na wengi wa wanakamati wa chama cha Olimpiki nchini wamerejea ofisini katika uchaguzi ulioandaliwa hii leo.
James Chacha.
Pigo ilikuwa ni kushindwa katika wadhifa wa naibu mwenyekiti kwa Isaya Kiplagat, mwenyekiti wa riadha, na kujiondoa kwa Sam Nyamweya kwa kile alichodai ni uchaguzi usio na haki.
Some of us who are candidates were surprised
That the same exam officials who are candidates are the ones who are receiving our nomination papers, are the ones who are saying this, who are bringing what we call the programs.
Mwenyekiti ambaye amesema ni muhula wake wa mwisho aliahidi kapu zima la ahadi.
Personally feel that we need a representative from the athletics. We need also a representative from the football, but we cannot dictate and we cannot pressurize or bring somebody by force. Let the people elect the person they want.
Ben Okumbo ndio naibu mwenyekiti mpya wa kwanza, huku Pius Ochieng akiingia bila kupingwa. Katibu mkuu Francis Paul na naibu wake James Chacha waliingia pasi na bugdha zozote, huku Stephen Soi akitoa wadhifa wa naibu mweka hazina. Mweka hazina amesalia Frida Shiroya aliyembwaga Elina Shuveka. Mwakilishi wa kina mama ni Palvi Rawal, huku Paul Tergat akiwakilisha wanaume. Licha ya uchaguzi huu kurejesha mamlakani maafisa wengi waliokuwepo, wengi wanataka mabadiliko.
We want independent audit, forensic audit of accounts of NOC Kenya.
Mabadiliko haya kufanyika kwenda sambamba na katiba mpya. Hassan Juma, KTN Michezo.
Kocha wa timu ya taifa Harambee Stars Adel Amrouche atakuwa na takriban siku 4 pekee na wachezaji wote aliowaita kambini kabla ya mechi yao na Nigeria yapo siku ya Jumatano wiki ijayo. Wachezaji ambao wanasakata kandanda katika nchi za nje wanaendelea kuwasili humu nchini, huko Sicho kikiondoka jijini kuelekea Naivasha ambako atakuwa katika eneo hilo hadi siku ya Jumanne ijayo. Johanna Omar ambaye anasakata soka nchini Czech alikuwa akitarajiwa hii leo. Curtis Osano atawasili hapo kesho, ilhali Brian Gateri alifika aliye Afrika Kusini kumradhi, na Jamal Mohamed watakuwa mwisho kuwasili hapo siku ya Ijumaa. Kenya ilitoka sare ya bao 1 na Nigeria katika mechi ya mkondo wa kwanza ya kundi F mwezi uliopita, na ni matarajio kwamba matokeo yatakuwa vyema wakati huu. Hata hivyo, Kenya itakosa huduma za mchezaji Dennis Oliech na Arnold Origi ambao watakuwa mashabiki katika mechi hiyo Jumatano katika uwanja wa Kasarani. Na mtazamaji mteule, wakati unambawa unapeperuka, na bila shaka muda wetu wa kuwa hapa studioni umekamilika. Kwa muda wote huo basi umekuwa nami Ahmed Darwesh nikisema shukran sana kwa muda wako.
Nami ni Mashirima Kapombe, kuwa na usiku mwanana.